Za kujaza uwanja kwa ajili ya kupata matokeo zimeanzishwa na klabu gani? Ukizitazama yani za watu waje uwanjani kwa ajili ya kupata matokeo. Nafikiri Simba ndo klabu ambayo ilitengeneza hayo mazingira ya kufanya hizo hamasa. Sio kulipia kununua tiketi za watu waje bure, no, kufanya hamasa kwa ajili ya kuweza labda kulipa kisasi. Nakumbuka Simba kati kipindi kile ndio inaanza kucheza baada ya kukosa kwa muda mrefu kuingia katika hatua makundi na kufika robo finali kipindi cha Patrick Aussems, ndio ule msimu ambao Simba anaanza game mbili away, anacheza na AS Vita anafungwa goli 5, anakwenda pia Misri kule Cairo pale anafungwa goli 5. Baada ya kurudi huku ndo zikaanza zile kampeni kutokana na umati wa watazamaji ambao walitokeza Kongo, Misri kule, ukatengeneza mazingira na kina Manara kaanzisha hizo kampeni za kujaza uwanja kwa ajili ya kuweza kutia hamasa kwa mashabiki. So Simba amejijengea hiyo, na ndio maana wameweza kuzoea katika hayo mazingira yote ya kwamba timu hata kama tayari ishapata matokeo, timu hata kama bado ina kikosi bora, lakini wao hamasa yao ya kujaza uwanja ni sehemu ambayo walijitengenezea hayo mazingira. So kwa Young Africans ilikuja tu baada ya timu yao muda mrefu kukosa timu yenye ubora, kwa kila mshabiki akawa anatamani kuhamasika kuweza kuwatazama kikosi chake kwa macho yake ya kawaida. Lakini mimi nitaendelea kurejea kauli yangu kwenye masuala ya kujaza uwanja, kwenye masuala ya hamasa ya timu, Simba mashabiki wao imeingia sana akilini. Hii nguvu ambayo tunasema Yanga ni kama imepungua, hata Simba imepungua, lakini Simba tayari wana yale mazingira mashabiki wao ya kwenda uwanjani kutazama timu yao ikiwa haina ubora na ikiwa iko bora, ikiwa ina uhakika kushinda mechi na ikiwa haina uhakika wa kushinda mechi, watu pia wanajitokeza. Kumbuka msimu uliopita muda mrefu Simba alishapoteza ile nguvu ya kutoa ubingwa, lakini mashabiki sio walikuwa wanajitokeza, wanaenda kumshabikia Ladack Chasambi, wanamshabikia Karabaka, wanaenda kumshabikia Edwin Barua. Lakini ingekuwa mazingira haya kwa klabu nyingine, hiyo nguvu ingepungua, lakini wao waliweza kufanikiwa kwamba tunaenda kuangalia kikosi chetu ambacho kinafanyaje, kinajijenga. Kwa hiyo hiyo kwa Young Africans hiyo ni kweli imepunguza hiyo nguvu, kwa sababu tayari watu timu yao wameizoea na pia hawajatengenezewa mazingira ya kwamba kila mazingira yanayotokea katika klabu yao kwamba watu wanatakiwa waende uwanjani. Lakini kwa wenzao Simba Sport Club kwenye mazingira magumu, mazingira mepesi, mazingira ya raha, wote wanahitajika kwenda uwanjani. Kwa hiyo wamezoea hayo maisha tofauti na Young Africans.
Yeah. Na mimi nadhani kipimo kizuri
Dimbani. Dimbani.